Mambo kwa kutoa mifano ya hapa hapa. Hebu tuzungumze ya Mbamba Bay. Ukitoka Dar es Salaam uje Lindi mpaka Mnazi Mmoja pale njia ya kwenda Mtwara, uje Masasi, uende Tunduru na Mtumbo, Songea, Mbinga, uje mpaka hapa, utakutana kama ukianzia safari yako Dar es Salaam mpaka hapa, utapishana na malori makubwa pengine zaidi ya 1000 njiani yenye mzigo wa makaa ya mawe. Haya makaa ya mawe yanachimbwa wapi? Yanachimbwa wapi? Yanachimbwa Malindi, au sio? Hapa hapa Mbamba Bay, au nakosea? Na mengine yanachimbwa Luanda, mengine yanachimbwa wapi? Mnafahamu. Jana tumehesabu, jana tumetoka Masasi tunakuja na Mtumbo, tumehesabu malori tuliyopishana nayo njiani. Ilipofika 200, manake kila baada ya dakika 5 lazima ukutane na lori limeandikwa ile nini Mighty Logistics, au limeandikwa Specialized Hauliers, au ilipofika 200 mimi nikachanganyikiwa, nikaacha kuhesabu. Mnanielewa? Na hiyo ni kila siku, usiku, mchana na usiku. Ni safari kutoka Malindi Mbamba Bay, ni safari kutoka Luanda, ni safari kutoka Liganga au wapi? Ni safari kutoka Mukuru, ni safari ya kusafirisha utajiri wa mkoa huu, utajiri wa eneo hili, kupeleka bandarini ili usafirishwe kwenda India, kwenda China, kwenda Kenya, kwenda Ulaya na maeneo mengine. Mnanielewa? Nchi zote duniani zilizoendelea, zile ambazo ni nchi za viwanda, zote za zamani na za sasa, zote ambazo zina viwanda, msingi wake ni makaa ya mawe na chuma. Ukiwa na makaa ya mawe utayeyusha chuma kinachotengeneza bidhaa zote unazozifahamu za chuma. Kama huna makaa ya mawe huwezi ukatengeneza chuma, kwa sababu gharama ya kuyeyusha chuma katika hali yake ya udongo au miamba na kuifanya chuma tulichokifahamu, hiyo gharama ya kuyeyusha hiyo chuma ni kubwa kwa kutumia nishati zingine kama umeme na kadhalika, ni kubwa. Kwa namna ya kutengeneza viwanda vikubwa vya chuma lazima uwe na makaa ya mawe, kwa sababu yakipatikana kwa wingi yanaweza, na ndiyo yanayotumika. Nimesema nchi zote zilizoendelea duniani zimeendelea kwa makaa ya mawe. Ukitaka kujenga viwanda vya magari, viwanda vya kutengeneza injini za treni au za ndege au mataruma ya reli au kitu kingine chochote kinachohitaji chuma, unahitaji makaa ya mawe. Na sisi tuna makaa ya mawe Nchi hii, haya maeneo ya kwenu haya yana wastani wa tani za makaa ya mawe bilioni 5. Bilioni 5 ni makaa ya mawe ambayo tunaweza tukachimba kwa zaidi ya miaka 100 inayokuja. 100 tunachimba, tunapakia kwenye malori, yanapelekwa nje ya nchi. Wilaya ya Nyasa, hii wilaya iliyomzaa Oscar Kambona, ni mojawapo ya wilaya maskini katika nchi hii. Takwimu za serikali zinasema hivi, ni za serikali hii hii, zinasema hivi, katika kila watoto 100 wa Nyasa wenye miaka 5 au chini, 35 wamedumaa. Watoto wanadumaa kwa sababu gani? Watoto wanadumaa kwa sababu gani? Hakuna chakula. Hakuna chakula kwenye wilaya iliyoko ziwani, kwenye wilaya inayozalisha, inayochimba makaa ya mawe yanayosafirishwa nje ya nchi hii kila siku ipitayo kwa Mungu, 35% ya watoto wake wa chini ya umri wa miaka 5 wamedumaa kwa mujibu wa takwimu za serikali iliyowadumaza. Mnanielewa? Ni kwa nini maisha magumu haya yameletwa na Mungu? Yameletwa na Mungu. Tumsingizie Mungu, tuandike hivi mpaji Mungu. Mpaji Mungu, wakati mali ambayo ingeweza kuwaendeleza wananchi wa Nyasa ikawapa watoto wake chakula bora wasidumae, mali ambayo ingeweza kujenga viwanda hapa, kwani haiwezekani hapa? Haiwezekani. Inawezekana kujenga viwanda hapa. Havijengwi sio kwa sababu haiwezekani, havijengwi kwa sababu wale wanaotakiwa kuamua wavijenge hawana mpango huo. Kwanza hata hawaelewi, ni kula tu. Mnanifahamu? Kina Stella Manyanya, mimi nimekaa naye bungeni 2010, mimi na Mheshimiwa Lema. Wakati yule alikuwa mbunge wa viti maalum nafikiri. Baadaye sijui kawaje, sasa ni mbunge. Amekaa bungeni miaka 20. Ni mbunge wa wilaya ambayo watoto wake 35% wamedumaa kwa sababu ya serikali isiyojali, kwa sababu ya watawala wasiojali shida za wananchi. Akija hapa mwaka huu si mwaka wa uchaguzi, wameshaleta mapikipiki, au sio? Wameleta mapikipiki, au sio? Hayo mapikipiki wamegawa kila mkoa. Wamegawa kila mkoa wastani wa pikipiki 700. 700.
Pikipiki 700 kila mkoa, wananchi wa Mbamba Bay ni pikipiki 18,000. Fanya 700 mara mikoa 26 ni pikipiki 18,200.